وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا ولو كره الكافرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. صدق الله العظيم. وبعد، hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha tukaweza kubakia katika makazi haya, na ndivyo vikao vya watu wema. Hivi ndivyo ambavyo vikao vya watu wema, na ndivyo vikao ambavyo watu wanavuna wema na kufikia katika hali ya kuyatenda yale mema, kama watakuwa ni wenye kuyasikiliza kwa vizuri. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inshallah moja kwa moja leo tutaingia katika raha, raha ambayo nafsi inapenda na inajisikia raha, na Mwenyezi Mungu alijua wazi kwamba itapatikana nafasi ya raha na mja ataona raha kweli kweli, na akiikosa raha hiyo huwa na manunguniko na masikitiko, na afya yake inakuwa si nzuri, hajisikii, na huenda akatafuta tiba wapi na wapi, akaelekea na kuelekea kwa kuitafuta raha hiyo ambayo masaa yake si makubwa sana, ni madogo tu. Na wengi wetu tunakuwa tunafurahika na raha hiyo, na kuna baadhi yao wanasikitika kwamba wanaikosa raha hiyo. Ni raha gani? Hebu kaa usikilize kwa vizuri, isije ikafikia pahala tukakaa tukawa ni wenye kusikiliza, lakini tukawa tumekula hasara hali ya kuwa tumesikiliza mazuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumziwa kwamba kuna watu hukaa kwenye vikao vya kheri lakini hawaipati kheri, lakini ukikaa katika vikao vya shari, shari utaikuta tu, utaipata tu. Lakini kukaa kwenye vikao vya kheri kuipata kheri, basi hili ni jambo ambalo linahitaji utulivu na umakini kweli kweli na majaala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ta'lamu anna Allah, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun in hum illa kalan'am bal hum adallu sabila. Hivi unafikiria hivi Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tumekupa kazi ya kufikisha ujumbe. Alam ta'lamu anna aktharahum yasma'una, hivi unafikiri unaelewa wewe, unafahamu vizuri? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anashituliwa kuhusu wajanja wanokaa kaa katika vikao vya kheri, wakakaa anaposema mtume wao washakuja na kumsifu mtume kwa hali mbalimbali. Muhammad mzuri, Muhammad ana hivi, sifa nzuri nzuri. Na anapozungumza Mwenyezi Mungu anamwambia, hivi unafikiria Muhammad, yasmauna, wanakusikiliza hao? Wengi wao huwa wanakusikiliza, au yasmauna, yasmauna au yaqiluna, au wanayatia akilini. Hivi unafikiria wanayasikia au wanayatia akilini hao wengi wao? Ukizungumza wao unafikiria wanakufahamu au wanakusikiliza kwa makini na wanayatia akilini?
Inhum illa kalan'am, wamekaa pale tu, wapo tu wanakusikiliza, lakini wameshakuwa kama wanyama. Bal hum adallu sabila, tena wao watakuwa wamepotea zaidi kuliko hawa wanyama. Tena anapewa bishara hii kwa kujulishwa hasa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ta'lam anna Allah anna aktharahum yasma'una au yaqiluna. Alam ta'lam, hivi jua kwanza uelewe hivyo hivi, unaelewa Muhammad, anna aktharahum yasma'una, wengi wao unapofikiria wanakusikiliza, au yaqiluna, au wanayatia akilini unayozungumza. Inhum illa kalan'ami, hao wameshakuwa kama wanyama. Bal hum adallu sabila, tena wao watakuwa wamepotea njia kabisa kuliko hao wanyama. Na sisi tusije tukawa na mifano hiyo iliyokuwa inatolewa katika hali kama hizo. Mwenyezi Mungu anapeleka taarifa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wafuasi wengine, tunaletewa taarifa, tusije tukawa kama hao. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, leo tutazungumziana zaidi katika maraha tunayozungumza. Tukizungumza maraha, wengine wanafikiri labda kupanda magari, wengine wanafikiri kuwa na wanawake warembo, wengine kwa sababu kuna wengine wanawake warembo hawana wake wema. Wana wanawake warembo wanaojiremba tu, lakini sio wema. Sasa wengine wanafikiria kuwa na wanawake warembo, wengine wanafikiria maraha kuwa na nyumba nzuri. Kuna raha za maumbile ambazo kuzikosa huwezi, hata kama utakataa useme Mungu hakuna, lakini raha hizo inabidi lazima uzipate. Na leo tutadokoa katika raha moja inayoitwa usingizi au kulala au mapumziko. Mapumziko ya kuipumzisha akili na kiwiliwili, na mtu akajisikia kwamba amepumzika kwa vizuri. Na usingizi ni sehemu ya afya, na kama mtu atakuwa halali ana matatizo, na huenda akaitafuta afya kwa hali yoyote, mradi apate afya, aweze kujisikia awe anapumzika, kwa sababu ni sehemu ya afya. Mashtaka yashakwenda kwa watibabu mbalimbali, ikiwa watu wengine wanachupa mipaka kufika mpaka kwa waganga wa kienyeji. E bwana, mimi sipati usingizi. Kila mtu anaeleza, bwana, mimi nina matatizo ya kulala, nifanye nini? Huenda nikafika muda nikawa ninakaa tu, silali, mie nipo tu. Pengine mtu ana mabilioni ya mali, anajulikana na nyadhifa kubwa kubwa, halali mpaka apigwe sindano, kakaa kama kuku wa kizungu, halali mpaka apigwe sindano. Utasikia watu mabilionia humu wana mapesa, lakini siri anaijua yeye, halali mpaka apigwe sindano. Wewe unasema jamaa bwana, lile jamaa lina hela kama uchafu. Lakini je, usingizi anao kama uchafu? Usingizi kwake yeye imekuwa tatizo. Na ingelikuwa usingizi unauzwa, basi baadhi ya wengine maskini wakina lala hoi wangelikuwa matajiri kwa kuuza usingizi tu. Lakini kwa vile usingizi hauuzwi, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anompa mja wake. Vile vile ni sehemu ya kupelekea kwamba yule mja labda anaweza akamshukuru Mwenyezi Mungu au akamkufuru. Inategemea neema inapokuja. Si watu wote wanaoisifu neema na wakaishukuru neema. Sasa leo tuangalieni huu usingizi uko wa aina ngapi? Maana watu wanafikiria usingizi ni huo tu wa kulala, basi mtu akakoroma kama anotengeneza mabati, ikawa tena korororo, korororo, korororo. Unamkuta mtu unaambiwa ana cheo kazini, pengine meneja au kamanda, lakini ukimkuta kalala, ukamanda wote unakwisha na umeneja haupo. Ajabu bwana. Unaweza ukaambiwa bwana huyu mtawala pahala fulani, lakini ukalisikia linavyokoroma, ikawa pale ule utawala wake haupo tena, na wale walotawaliwa kama angeenda kumtizama angesema huyu hafai kuwa mtawala bwana, amelala kiasi hichi anakoroma, huyu bwana hatufai.
Lakini Mungu kajalia neema hii kila mmoja anayo. Kama ni aibu, sote tunayo aibu hii, lakini vile vile ni katika nafasi ya neema tulioneemeshwa na kuonyesha kwamba tuna mapungufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ana sifa. Katika sifa alizozitaja usingizi akaondoa na kusahau na kulala ndani yake, ndo hapo hapo. Maana usingizi unakwenda mpaka unalala, ndo maana nikataja usingizi kumaliza moja kwa moja. Kwa hiyo usingizi unaanza ndogo ndogo namna hii mpaka inafikia bora nilale, lakini yote inakuwa ni jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ametumia neno usingizi na kulala. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hapitikiwi na kusinzia sinzia lepelepe lile, wala naumu, wala ikabidi nimechoka bora nilale. Hakuna hilo, kwa sababu hakufanana na viumbe, wala hakufanya kazi kubwa ya kuchoka, labda kaumba mbingu na ardhi kachoka. La ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Mwenyezi Mungu yeye ufalme ni wake yeye wote, utawala wa mbingu na ardhi ni wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usingizi uko wa aina nyingi, na tunauzungumzia usingizi unaopelekea mtu kulala, lakini hata usingizi mwingine unaopelekea kulala upo. Ni usingizi gani huo? Ujahili. Ujahili usingizi mkubwa sana, mtu kuwa hafahamu jambo, yeye yupo tu, au mkaidi wa mambo anapofahamishwa, karidhika na ujinga wake. Jahili ana usingizi, tena usingizi mkubwa sana. Usingizi wa kwanza ujinga bwana, huo ukiwa nao hata kama unaupata na ule wenyewe, hasa usingizi wa kulala, basi hili jitu litakuwa limelala fo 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 fo, maana litakuwa jinga, sijui tulitaje mara ngapi litakuwa jinga na limelala mara ngapi. Huku unamkuta mtu mjinga halafu ni mwenye usingizi mwingi, kwa sababu kuwa na usingizi mwingi si kwamba ndo umejaaliwa. Ukiwa na usingizi mwingi umuombe Mwenyezi Mungu akupunguzie, sio usilale, akupunguzie. Ina maana kuwe na nyakati maalumu za kupata kupumzika, kusinzia au kulala, au mpaka ikafikia mtu kulala. Leo kuna usingizi umetengezwa kinyemela nyemela, ni utaje? Kwani wageni nao sie? Kwani watu Mungu hajawapelekea usingizi huo? Sio kama kawajalia Mungu, kawapelekea usingizi huo baada ya kuudai. Wameudai usingizi huo, Mwenyezi Mungu akawapelekea. Mnataka kulala nye? Haya, laleni basi. Usingizi ambao hata ukiamka akili zako si nzuri. Tizama usingizi huu, mtu akiamka akili zake zinarudi vizuri. Na ndio ukaambiwa mtu anapoamka asiwe na haraka ya kuinuka tu, akae kidogo akili zirejee. Na vile vile hususan ujijue uko wapi, usije ukaamka tu ukainuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakataza jambo hilo, kuamka ukakurupuka tu. Amka kwanza, kaa kitandani. Kama utamshukuru Mungu, mshukuru kabisa pale. Una dua zako, fanya dua zako pale ambazo zinazokubalika, halafu inuka uende sehemu ambayo unahitaji kwenda. Usije ukainuka tu wakati umelala ukakupuka tu, kwa sababu akili inakuwa haijatulia. Sasa huo usingizi halali unakuwa akili inarejea. Usingizi haramu ambao watu wamejitafutia wenyewe, wakilala akili zao kila wanapolala zinapungua. Nitautaja, wala si aibu, kwa sababu maafa yameshatufika. Kwa hiyo kwa usingizi halali mtu anapoamka anatakiwa vile vile awe tayari anajicheki, akili yake imerudi, ndipo atoke. Hususan watu wengine wanawake wawili watatu, mpaka mtu ana wake wanne, anaweza kufikiria niko kwa bibi fulani, kumbe yuko kwa bibi fulani. Kwa bibi fulani mlango uko karibu na kitanda.
Lakini kwa bibi fulani kitanda kiko mbali na mlango. Sasa njoo chukulie wewe uko kwa bibi fulani, utizame kama hutojigonga na ukuta. Kwa hivyo mpaka akili yako irudi ndio uondoke pale kitandani. Usije ukainuka tu ukajichukua. Hey, ndugu yangu wewe, utaingia kama gari ya ng'ombe anojifundisha. Utakuja kuta tenzi imekuwa kubwa, balaa limekufika kwa kutokumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana ana akili nyingi huyo mnomtaja hapo, ana akili nyingi huyo. Ana akili nyingi na ilmu ambayo Mwenyezi Mungu amemsomesha. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakusomesha wala hutasahau isipokuwa yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo yaletwe mambo kutoka kwa mtume, mtu abakie ayo kasema, lakini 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 nini wewe? Wama atakum rasulu fakhudhuhu, atakayo kupeni mtume chukueni hayo. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo atakayokukatazeni basi jiepusheni nayo haraka. Leo kuna usingizi bandia jamani, kuna usingizi bandia watu wamejitengenezea, wakiamka akili zao sizo. Ni upi huo usingizi huo? Madawa ya kulevya. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usingizi bandia, madawa ya kulevya. Vijana wanatoka udenda, wanatoka udenda, utafikiri wana maradhi ya kuku. Aisee, wewe mwanangu, kila mtu mwanawe, mpaka baba yake anamwita mwanangu, father. Sasa tumtambue vipi mwanao halafu father? We mwanangu, acha noma, we father we. Ukizubaa godoro kalichukua kijana, kajibeba na kajituka nalo, kalibeba, anatoka nalo godoro na baba yake na mama yake. Anataka akapone, niachie nkapone. Maana anajua wazi kashakufa na uhai wala apate, anazidi kufa, lakini bado anaona yeye ni maponyo. Niachie mwanangu. Basi akipata hilo jina la Nasoro hilo, hey, cholo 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 noma hiyo, tayari ameshaathirika kwa madawa ya kulevya. Maserikali yanapiga kelele kuhusu madawa ya kulevya, na madawa ya kulevya hayaondoki kwa sababu haya yanaletwa makusudi. Hivi ni vita ambavyo vinafanywa makusudi kuwaharibu vijana. Watu wamemaliza mbio zao zote, watu wajikinge na madawa ya kulevya, lakini hujui anapenyea kwa wapi. Bora mifuko ya plastiki haionekani, lakini madawa ya kulevya yataonekana tena. Utashangaa watoto kwao masikini hawana lolote, lakini hakosi kupata hayo madawa ya kulevya. Unaona wanapepesuka, wako hivi, wako nyanga nyanga, hawaeleweki, midomo yote ishakwenda upande, maneno yote yanatoka upande upande, wananuka kupuu. Kupuu lao baya hao, akikupitia kuliko yule nguruwe yule anavunuka kuliko nguruwe. Akivaa nguo zinaungua, nguo zile zinaungua kwa jasho la madawa ya kulevya. Ana madonda kila pahala na anajeuri, mtu akenda anachechemea hivi, lazima arukeruke, athari yake hiyo. Akitembea anarukaruka namna hii. Tusicheke, kila kwenye familia mtu mmoja au wawili hawakosi watu kama hao. Limekuwa ni janga katika jamii, janga katika jamii. Hivi sasa hivi madawa ya kulevya imekuwa balaa kubwa sana. Watu wamepiga kelele mpaka wamechoka, wanakuta ndo kwanza wanafaidika vijana kwa kufisidika, maana wanaona wanafaidi lakini wanafisidika. Wengine washakuwa kama macho hawaoni uzuri. We babu wewe.